Waziri wa Fedha na Mipango Zanzibar, Dr. Saada Mkuya Salum ameitaka Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar kuhakikisha mradi uliofadhiliwa na Benki Kuu ya Dunia kiasi cha milioni 50 dola za Kimarekani unatekelezwa kwa ubora, ufanisi na kwa muda mfupi. Akizungumza katika warsha ya utiaji saini wa makubaliano ya mkopo wa mradi huo wa kuboresha ubora wa elimu Zanzibar, amemtaka Katibu Mkuu wa wizara hiyo kuhakikisha mradi unakamilika ndani ya miaka 2 ili dhima ya kuimarisha na kuboresha huduma za elimu iweze kutimia.
Tunaambiwa kwamba tunatumia dola milioni 50 kwa miaka 6, haitawezekana. Katibu Mkuu umeassure kwamba utafanya miaka 3. Nataka tukupe muda wa miaka 2 umalize dola milioni 50. Miaka miwili inatosha kabisa. We have to finish this in 2 years. In 2 years. Hii itakuwa sasa ni task yetu kuhakikisha kwamba tunakaa pamoja kuona tuna expedite the process. Tunaambiwa kwamba miradi ya Benki ya Dunia inachukua muda mrefu, lakini tumerealize kwamba Benki ya Dunia haina shida hata ukiwa una implement dola milioni 300 wanazokupa katika kipindi cha mwezi mmoja.
Nathan Belete ni mkurugenzi wa Benki Kuu ya Dunia anayesimamia nchi nne za Afrika ikiwemo Tanzania, Malawi, Zambia na Zimbabwe. Amesema mradi huu uliosainiwa wa kuboresha elimu umekuja kipindi muhimu ambacho matokeo ya wanafunzi yanaonyesha mapungufu licha ya kuwepo ufaulu kwa miongo iliyopita, na hii ni kutokana na changamoto wanazokumbana nazo.
The new project that we just signed today, Zeek, comes at a very crucial time, a time when results show we have large gaps in foundational skills. Despite the achievements from the past decade, the most recent national examination results reveal that students face ongoing challenges. We can all agree that the objective of successful, prosperous Zanzibar for all cannot be realized if our youth are not adequately trained and ready to take on the challenges of the next decade.
Akitoa maelezo juu ya mradi huu, Katibu Mkuu Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, Hamisi Abdalla Saidi, amesema zaidi ya wanafunzi 400,000 watanufaika na mradi huu, na hapa anaeleza.
In terms of beneficiaries, 400,000 students are going to be benefited from this project. 51% of them are girls. Will also, as I said, as the beneficiaries, more than 30,000 teachers will be going to be.
Naye Naibu Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, Ali Abdul Gulam Hussein, amesema wamejipanga kuhakikisha fedha hizo wanaziwekea mpango mzuri ili kuzitumia na kukamilisha mradi huo kwa wakati.
Na hizi fedha kwa Wizara ya Elimu sisi miaka 2 inatosha, sio miaka 6, kwa maana tumejipanga. Ndani ya hizi fedha kuna fedha ambazo zitakwenda kutengeneza skuli mpya kama 10, na kuna fedha ambazo zitakwenda kutoa training kwa walimu mbalimbali ili kuwajengea uwezo ili tuweze kupata matokeo bora. Kwa hiyo imani yangu kuwa tumejipanga vizuri sisi kama wizara pamoja na timu yetu kuhakikisha fedha hizi tunaziwekea mpango mzuri ili kuweza kuzitumia ndani ya miaka 2.
Mradi huu uliofadhiliwa na Benki Kuu ya Dunia utakwenda kuboresha sekta ya elimu kwa kujenga skuli 10 mpya, kuboresha mitaala sambamba na kutoa mafunzo kwa walimu mbalimbali ili kuwajengea uwezo katika ufundishaji na kuweza kupata matokeo yaliyo bora. Mtazamaji wa ZAN TV TZ Online, toa maoni yako kuhusu video hii. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Amina Adam, ZAN TV TZ Online, ni tunu yetu, elimika zaidi.